Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah alladhi bi ni'matihi tatimmu salihat. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin khairil anam wa ala alihi wa sahbihi ulul hidayati alkiram, amma ba'd. Baada ya kupewa amri na mwanachuoni wetu, na amri huwa ni lazima kuitekeleza, na mimi nimesimama imtithalan kwa kutekeleza, kwa kufuata amri niliyopewa. Fajazahu Allahu khairal jaza. Yalozungumzwa hapa na al-akh Ustadh Mahmud ni ya thamani sana, ni ya thamani kwa yule ambaye anafikiria ile aya ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala iliyotuambia fa aina tadhhabun, mwendo wapi? Mji wetu wa Mombasa, mazingira yetu tulionao, next kizazi kinachofuatia twendao wapi? Hakika kwa mfano tulokuwa nao wa mwanachuoni wetu huu aliotuondokea na wanazuoni kadha waliotangulia, yafaa tuwe na ibra kubwa sana. Huyu Sheikh Shaaban Abdu Musa ni katika wale walioafikiwa kuitekeleza amri ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na wasia wa mtume wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala Luqman alompatia mwanawe. Amepata daraja hii. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuelezea habari za Luqman, namna alivyompa wasia mwanawe katika aya hii akimwambia, ya bunayya aqimis sala wa'mur bil ma'rufi wanha 'anil munkar inna dhalika wasbir 'ala ma asabaka inna dhalika la min azmi al-umur. Hapa kuna vifungo ambavyo ni vitatu vataka kufahamishwa. Kifungu cha kwanza ni kifungu cha sila bainaka wa baina Allah. Luqman anamwambia mwanawe kuwa na mafungamano baina yako wewe na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Aqimis sala, shikamana na sala, na sala ni al-ittisal baina al-abdi wa rabbi. Sala ni mafungamano baina ya mja na Mola wake. Kifungu cha pili, wa'mur bil ma'rufi wanha 'anil munkar, amrisha mema na ukataze mabaya. Hiki ni kifungu cha daia. Kwa hiyo daia, jambo la kwanza atakiwa ajitengeneze yeye, awe na alaka kwanza baina yake yeye na nani? Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Pili ndio awe daia, kwamba yeye anakuwa daia, analingania watu, waamur bil ma'rufi wanha anil munkar. La tatu daia atakiwa awe nalo, Luqmani anamwambia mwanawe, wasbir ala ma asabaka, kuwa na subra katika da'wa. Wasbir ala ma asabaka, ukiwa ni daia kuwa na subra. Mwisho wa aya Mwenyezi Mungu atumalizia akituambia inna dhalika la min azmi al-umur.
Mwenye kushikamana na da'wa na akawa na subra, hakika amejichegulia mambo ambao ni makubwa kabisa kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa sababu da'wa ni amalul anbiya, da'wa ni kazi ya mitume. Na shekhe letu huyu ambaye tumemzika leo, kwa bila shaka ameweza kutekeleza kipande kinachoambatana na aya kama hii. Ittasala bainahu wa baina rabbih, alikuwa na mafungamano makubwa baina yake yeye na Mola wake Subhanahu wa Ta'ala. Tumesikia alama za mtu kuwa na mafungamano baina yake yeye na Mola wake. Kwanza anakuwa mutawadhi, anakuwa mtu natawadha. Alikuwa akitangamana na watu kwa uzuri, ni alama za al-ittisalu baina al-abdi wa rabbi. Na bila shaka la pili kwamba alikuwa ni daia. Hakuna atakayelipinga na kulikanusha hili, si katika misikiti, si katika maidhaa, si katika media. Kana daiyan, alikuwa ni daia. Mwisho wa uhai wake, kalima yake ya mwisho imekuwa katika msikiti wa Shela baina al-maghrib wal isha, kama hivi leo tunavyoeleza. Na yeye siku ya juzi kupambaukiwa jana afe, alikuwa katika hali ya da'wa katika msikiti wa Shela. Waamur bil ma'rufi wanha anil munkar wasbir ala ma asabaka. Kazi ya da'wa ina matatizo, ina mitihani, yataka juhudi na yataka subra. Al-Ustadh Said Ali Hassan ametuambia leo hapa kwamba leo matal himma, leo imekufa nini? Twenda kuizika himma. Alikuwa na himma kubwa sana katika da'wa, inshallah. Na pia vile vile alikuwa na subra, alisubiri kwa matatizo mingi aliyoyapata. Mkisikia kwa wanafunzi wake aliyoyapitia, utasikia kwamba kweli katika kipande hiki cha aya hii ameweza kupata hadhi ya kuzitekeleza amri za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amrehemu, amtangamanishe na wema minan nabiyina wasiddiqina washuhadai wassalihin, na sisi ambao tuko nyuma yake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tupe husnul khatima. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.